Yo, ni aje, ni vipi? Hili hapa ni benchi la AyoTV ENT na leo tunakutanisha na mrembo ambaye huyu ni mwanafunzi kutokea katika chuo cha Sauti pale Mwanza na ni mkazi wa Kagera, na leo ana nyimbo zake tatu ana introduce, lakini issue sio nyimbo, historia ya maisha yake, muziki wake, mpaka akakutana na mbunge wa jimboni kwake ambaye ameamua kumsaidia. Niko naye hapa. Mambo?
Safi, niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Mary. Mary.
Mary, waonyeshe uwezo wako.
Thing I do, my baby, is for you. Popote utapokwenda mi I'll follow you. Na wewe ndo ushanchanganya, nishazama sana kwa mahaba misipoi. Penzi unalonipa ndo lanichanganya. Oh baby, mwenzako takuja kunipa lawama. You drive me crazy, neno imezushwa ili mimi niachane nawe. Awe awe najikinga nsifanye vitimbwi nkachana nawe. Awe awe neno imezushwa ili mimi niachane nawe. Yeah, asante. Safari yangu ya muziki kidogo, nimeanza muziki mwaka huu. Nimefanikiwa kusainiwa katika lebo mpya kabisa ya muziki inayoitwa Laverne Music Enterprises inayoongozwa na Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa jimbo la Ngara. Binafsi nafanya muziki lakini pia naendelea na masomo. Nasomea shahada ya sheria mwaka wa pili kama nilivyosema katika chuo kikuu cha St. Augustine Mwanza. Nilikutana na Mheshimiwa Ndaisaba George. I mean sikukutana naye live but nyimbo zangu zilikuwa zikispread Mwanza. Kwa hiyo alinisikia, akanitafuta na mpaka leo hii tunafanya kazi pamoja. Ninasoma lakini pia nafanya muziki.
Unawezaje kumanage ku masomo na muziki na vyote vikaenda na vikafanya vizuri? How do you manage that?
Actually, chuo sio kama shule. Namaanisha kuwa shule kuna namna watu wanafunzi wanabanwa, lakini chuo kuna uhuru. And chuo kama chuo sio muda wote utakuwa darasani. Kwa naweza nika manage muda wangu, naweza nikaipa nafasi muziki wakati sipo darasani. Ina maana kuna few hours nitakuwa darasani, lakini kuna muda nitakuwa free. Kwa muda nitakao kuwa free, huwa naendelea na mambo yangu ya sanaa.
Okay, unasema mbunge huyo kutoka jimbo la Ngara alikuamini na akakuchukua akafanya kazi na wewe.
Ndio. Yes.
Unahisi ni kitu gani ambacho kilimsukuma yeye kufanya kazi na wewe?
Mimi nahisi aliniamini kutokana na kwamba mimi mwenyewe nina kipaji. Nina kipaji, ninaimba vizuri na nyimbo yangu ambayo naenda kuirelease kesho tarehe 4, nafikiri itakuwa ni nyimbo ambayo itamgusa kila mmoja kwa sababu kwanza ni nyimbo ya kila lika. Mtu mpaka akuamini, it means kwamba kuna kitu amekiona ndani yako na amepata imani kwamba atawekeza pesa zake lakini zitarudi. Yeah, kwa mimi nahisi Mheshimiwa Ndaisaba aliniamini, akaona kuna kitu ndani yangu, basi tukaendelea kufanya kazi pamoja.
Okay, Loving Music ni record label, sio?
Yeah. Yes.
Ina wasanii wangapi na wewe ni msanii wangapi?
Okay. Laverne Music ina wasanii wawili. Niko mimi na mwenzangu ni mvulana anaitwa Yaga. Ya yeye Yaga nilimkuta. Inamaanisha kwamba Yaga alianza kusainiwa afu nikafuata mimi.
Okay, ni wimbo gani ambao ulimvutia huyu mbunge? Nadhani ambazo sisi ngoma zako nyingi zilikuwa spread, labda wengine hatuzijui ni ngoma ipi na unadhani ni kwa nini, lakini pia kama unaweza ukatupa na kionjo kidogo tukakipata kidogo tujue ni wimbo ambao
Okay. Mwaka jana, mwaka 2020, nilifanikiwa kuimba nyimbo yangu ambayo ilikuwa ni nyimbo ya kwanza, ni nyimbo ya kwanza mimi kuianza kama msanii. Ndio nyimbo ambayo imenifanya labda niseme nikaitwa Mary G. Ilikuwa inaitwa Take Over. Nilifanya studio huko huko Mwanza kwa producer anaitwa Ox. Ndio nyimbo ambayo Mheshimiwa Ndaisaba aliisikia, akaipenda na akanitafuta.
Kitu gani ambacho kipya Watanzania umewaletea tofauti na wasanii ambao pia maybe mara nyingi huwa tunawasikia wasanii kama wakina Nandy, wasanii kama wakina Zuchu? Do you think unaweza wa compare na wasanii ambao tayari walishakuwa kwenye peak kwa style ya muziki ambao pia unakuja nao wewe this time around?
Yes. Okay, mimi nahisi muziki ni ladha. Kwa mfano kama Zuchu ana ladha na namna yake ya kuimba.
Nandy ana ladha na namna yake ya kuimba, kitu ambacho kimewavutia mashabiki wengi. Na mimi pia naamini nina ladha na namna yangu ya kuimba ambayo watu watakapokuja kunisikia basi na mimi watanishabikia na kunipenda. Yeah.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi hiyo itakayoenda kuachiwa kesho tarehe 4 ni ya tatu.
Okay. Ni audio ama ni video kabisa?
Kesho itaachiwa audio lakini video itafuata.
Kupitia YouTube channel gani?
Jina langu hili Mary G. Mary G. Itakuwa available kwenye digital platforms zote kama Spotify, Audiomack na YouTube, Boomplay na kadhalika. Unajua mikoani, I mean Dar es Salaam ni jiji ambalo lina kila kitu. Kama kuna media kubwa huku, sijasema za kule ni ndogo, hapana, lakini almost media ambazo zinasikika all over. Kwa upande wa Mwanza mkoani ni jiji sawa, lakini zipo media, ila kuna namna mziki unaweza ukachukua muda sana kufikia watu tofauti na Dar es Salaam. Ya, niseme huku Dar es Salaam kuna kila kitu. Unaweza ukakaa labda mfano hivi ukaongea au ukapata I mean media zikaja zikaku interview, lakini ujumbe ukiwafikia mashabiki wa Tanzania kwa ujumla ni haraka tofauti na majiji mengine.
Kuna wasanii wote ambao unatamani kufanya nao kazi wakubwa ambao tayari wako kwenye piki sasa hivi?
Yeah, wapo wengi wa kike kwa wa kiume. Natamani kufanya mziki na Nandy, natamani kufanya mziki na Alikiba, Harmonize, Diamond, wote kwa sababu huwaga mimi sina makundi kusema kwamba naweza nikalelea huku na huku. Wote nawashabikia kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kuimba na wanavutia.